Sana Mheshimiwa Festo Sanga. Tunaendelea na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere na Mheshimiwa Tumaini Magesa wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyo mbele yetu ambayo ni hotuba ya Waziri wa Nishati. Nianze kwa kusema naunga mkono hoja hii iliyo mbele yetu, na nipende vile vile kusema kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yake nzima. Tunaanza kuona sekta inavyozidi kujipambanua, tunaanza kuona transparency kwenye hii sekta wazi. Waziri ametuonyesha na ametuunganisha na wataalamu wa kila aina katika maonyesho ambayo tuliyaona hapa karibuni. Kwa hiyo tunampongeza sana, ni jambo ambalo linaonekana ni dogo lakini ni kubwa sana. Hiyo ndio inaitwa leadership. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kwa kwanza kuongelea jambo la ambalo nimelisikia leo hapa kwamba tayari tumefikia mahali ambapo LNG tutakuwa kwenye hatua ya kwanza ya kusaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hatua ni kubwa sana na sijui kama wabunge wanaweza kuelewa vizuri kwa nini nasema ni kubwa sana. Jambo hili ni zito. Uchumi sasa tunajua kuliko tulivyojua huko nyuma kwamba uchumi wa gesi ni uchumi ambao tutautegemea sana tunakokwenda, lakini uchumi wa gesi sio uchumi tu. Gesi ni silaha, gesi ni usalama wa taifa. Na Mheshimiwa Mwijage ameweza kuielezea vizuri sana. Mimi nipende kusema na kusisitiza, tunaomba sana kwamba haya majadiliano ambayo yamefikia mahali ambapo sasa wanakwenda kusaini wayakamilishe kwa haraka, hizo signing zifanyike na twende kwenye hatua nyingine. Tumepoteza muda mwingi sana kwenye swala la gesi. Tumepoteza muda mwingi sana. Leo hii tusingekuwa hata na kilio cha haya mafuta ambayo tunayosema, kwa sababu gesi hii tulikuwa nayo kwa miongo zaidi ya 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hilo, nipende kusema kama alivyosema mdogo wangu Mheshimiwa Sanga, Njombe tuna potential kubwa sana ya kugenerate power. Peke yetu tunaweza tukafika megawatt karibu 1200 hata bila Nyerere Dam. Njombe tuna huo uwezo, kwa sababu ukiangalia tuna megawatt 600 pale Liganga na Mchuchuma. Ukienda Ruhuji tuna karibu 360. Ukija Lukamali hapa amepazungumzia kuna 200. Ukienda Makambaku tuna megawatt karibu 150 za upepo. Lakini tuna mito mingi midogo midogo na maporomoko ambayo yanaweza kuzalisha umeme kwa wingi. Na kwa kiasi kikubwa tumekuwa mbali na tumetoa mchango mkubwa sana katika energy sector. Lakini nipende kuongelea tu uzalishaji kutoka katika maporomoko madogo madogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi nyingine pamoja na yote wakiwa na uwezo wa kujaliwa na Mwenyezi Mungu kupata maporomoko ambayo Njombe tunayo leo hii, tungekuwa tunaongelea uzalishaji mkubwa sana wa umeme kutoka katika maporomoko mbalimbali madogo ya mito midogo midogo ya katika mkoa wa Njombe. Lakini kwa bahati mbaya sisi katika jimbo langu bado tuna matatizo makubwa ya umeme. Nimepata faraja leo kusikia kwamba, na umekuwa mwazi Mheshimiwa Waziri kusema kwamba kilichokwamisha ni nini na serikali inakwenda kufanya nini. Nipende kumpongeza sana sana waziri, lakini nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais sana kwa haya makubwa mawili. Kwanza, hilo la LNG ni jambo kubwa, anastahili kupongezwa. Na kwa kweli kwa LNG nchi hii inaenda kuwa nchi ya uchumi wa gesi. Tunajua itachukua muda kwa vile tumechelewa, lakini tulipeleke kwa nguvu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maporomoko madogo madogo ambayo nilipenda kuyazungumzia, pamoja na matatizo nilionayo katika jimbo langu ya kutokuwa na umeme kwenye vijiji zaidi ya takriban 20 mpaka leo hii na mitaa kadhaa kama 15, sisi tungeweza kuzalisha umeme kutoka kwenye maporomoko ya madogo madogo. Na nipende kusema tukienda kwenye kijiji kimoja kule kinaitwa Boimanda na Matola, pale tuna umeme ambao unazalishwa na masista. Ni kuna mradi wa masista ambao wameshauanza, ni wa maporomoko. Mradi ule umekwama, na nipende kushukuru wizara kupitia REA wameweza kuwasaidia kwa kuwapa baadhi ya fedha. Mradi ule unahitaji $2.6 billion, wameweza kuinvest wao wenyewe kwa nguvu zao $1.6 billion. Walikuwa na gap ya karibu 1 billion million dollars. Tunaongelea million dollars, sio billion. Lakini serikali imewasaidia.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nipende kusema ukiangalia masista wale ni masista wa Benedictine Gertrude. Masista wale tayari wameshapeleka transmission line mpaka kwenye maeneo ya vijiji wakitegemea kwamba wangeweza kukamilisha generation. Kwa bahati mbaya hawakuweza kwa ukosefu wa fedha, serikali imeamua kuwasaidia. Lakini TANESCO kwa makubaliano na REA walikubaliana waende kwenye maeneo yale watumie transmission line ambazo zimeingia kwenye maeneo ya vijijini ili waweze kuchukua umeme ambao unatoka kwenye grid ambao unapita yale maeneo kwenda maeneo mengine ya Ludewa, wauteremshe kwa transformer uingie kwenye maeneo ya vijiji vile vya Matola na Boimanda na waweze kuwasha umeme mapema. Tunavyoongea wako gizani, lakini wana nyaya za umeme. Mheshimiwa Waziri, nipende kukuomba, wakati umewaleta wataalamu hapa niliweza kuongea nao kidogo, lakini naomba utie mkazo ili transformer ile ambayo tayari imeshawekwa kwa gharama za TANESCO lakini haifanyi kazi, iko idle, ifanye kazi ili wananchi wale waweze kupata umeme kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye jambo la pili la umeme wa maporomoko vile vile. Nipende hapa kuzungumzia mradi mdogo wa umeme unaitwa Mapembasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ni wa siku nyingi na nipende kusema toka mwanzo ni declare interest kwamba ni mmoja katika waanzilishi wa mradi ule, na mradi ule ni mradi ambao una Watanzania professionals katika serikali, katika mashirika ya umma, vijijini, wameungana, wamekusanya fedha zao, wengine wazee wamekusanya fedha ya pension kwa ajili ya kuendeleza mradi wa Mapembasi. Cha kusikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mradi huu mpaka leo haujaweza kuendelea. Na kinachokwamisha ni urasimu ambao umejitokeza kwa muda mrefu ndani ya TANESCO na hasa kabla TANESCO haijapata uongozi mpya. Nina matumaini makubwa sana mradi huu utakwenda kufanyika sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unapata tatizo ambalo tunasema ni la kiufundi, kwa sababu ndani ya vifungu vya sheria ambavyo Mheshimiwa Sanga hakuviongelea kwa undani, nipende kufafanua kidogo, na hii ni miradi mingi sana. Sheria ambayo ni ya mwaka 2000 ni regulation inasema kwamba hakuna mtu ataruhusiwa kuingia kwenye miradi midogo midogo ya SPPA kama uzalishaji wake unazidi demand katika maeneo yale ambayo yeye anazalisha umeme. Kwa hiyo Njombe tuna consume megawatts 5, lakini Mapembasi wanaweza kuzalisha megawatts 10. Kwa utaratibu wa sheria wa regulation hii, TANESCO hawawezi kuwapa mkataba Mapembasi kwa sababu wao wanazalisha umeme zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani hata logic inakuwa defeated hapa, kwa sababu hawa wanazalisha umeme sio kwa ajili yao, hawazalishi umeme kwa ajili ya Njombe, wanazalisha umeme kwa ajili ya kufidi kwenye grid uende kwenye maeneo mengine na ikiwezekana uuzwe mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba sheria hii inawezekana iliwekwa kwa makusudi fulani, lakini nadhani imepitwa na wakati. Tumewasikia hapa wajumbe wa kamati ya nishati wakisema ikiwezekana ni vema tutumie kila nafasi ya kuweza kujenerate umeme katika nchi yetu kwa kutumia rasilimali tulizonazo. Sasa tuna rasilimali zinatupa megawati 10. Tunawezaje kwa miaka karibu 7 bado tunasema kwamba majadiliano yanaendelea? Na nimeona katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameongelea hapa, na nimshukuru waziri toka ameingia amelisukuma hili jambo, lakini bado linakwama huko TANESCO. TANESCO wanataka umeme huu uuzwe kwa zaidi ya, sio zaidi ya senti 7 American dollars. Lakini sheria EWURA ya SPPA imeshaweka vigezo kwamba ukizalisha umeme kutoka katika maporomoko madogo madogo yasiyozidi megawatt 10 unaweza ukauza umeme huo kwa senti 7.8. Lakini wao hawataki, wanataka, sifahamu wana interest gani, na ndio maana watu wengine huwa wanakuja na mawazo kwamba labda kuna kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu sheria iko wazi, vitu viko wazi, lakini hatufanyi progress kwenye mradi huu mdogo wa Mapembasi. Niombe sana Mheshimiwa Waziri uendelee na nguvu ile ile ambayo ulishaonyesha kwamba utasukuma miradi midogo midogo na hasa ile ambayo iko ndani ya uwezo wa sheria. Hakuna mtu anavunja sheria hapa. Sheria inaruhusu ukiweza kudevelop, na mradi huu sio mradi mdogo, ni mradi utakaotumia karibu dola milioni 30 na watu wameinvest, na katika hao mashareholder tuna wazee wetu wengi, Mzee Luhanjo alikuwa chief secretary, ni mmoja wa wanahisa kwenye mradi ule. Mzee Profesa Mbilinyi mpaka amekufa hajaona hata megawati moja ikizalishwa na ameweka hela zake pale. Na kuna professionals wengi, madokta na maprofesa kutoka chuo kikuu. Ni mmoja ya mradi ambao ni mfano wa mkusanyiko wa Tanzania waliojitolea ili kuweza kutengeneza power iingie kwenye grid. Unawezaje kuanza kusita? Unawezaje kuanza kuwa na wasiwasi na mradi ambao Watanzania wameamua kuinvest na wanataka kuuza umeme kwa bei ile ambayo inakubalika kwa minajili ya sheria ya Tanzania?
Asante sana Mheshimiwa Deodatus.